Akifungua warsha ya kukusanya maoni ya wadau kuhusu marekebisho ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995, Naibu Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Angellah Kairuki ametaka mabadiliko ya sheria ya maadili yaangalie uwezekano wa kujumuisha somo la maadili kwa watumishi wa umma kutokana na kuwepo kwa watumishi wanaotumia ofisi zao kujinufaisha visivyo halali.
Ni wazi kwamba wapo watumishi wa umma ambao wamejilimbikizia mali nyingi zisizolingana na vipato vyao. Wako wanaotumia ofisi zao kujinufaisha isivyo halali. Hivyo basi, natoa wito kwa wadau wa warsha hii kuangalia kama inawezekana kupanua wigo ili watumishi wote wa umma waweze kujumuishwa.
Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya kukusanya maoni ya katiba mpya, Profesa Palamagamba Kabudi, akitoa taarifa iliyojitokeza katika baadhi ya maeneo, amesema idadi kubwa ya wananchi hawakubaliani na maadili ya viongozi na kutaka marekebisho ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma yaendane na matarajio ya wananchi.
Duga kule Mkinga ni watu hawafurahii kabisa maadili mabovu ya viongozi. Tena baadhi ya afua interventions wanazozipendekeza zinatisha. Wako wanaosema wanyongwe, wako wanaosema wapigwe risasi hadharani. Sisemi naunga mkono mambo hayo ya kupiga watu risasi hadharani, lakini ninachotaka kusema inaonyesha ni jinsi gani watu wana ghadhabu.
Akiongea na ITV, kamishna wa maadili Jaji mstaafu Salome Kaganda amesema warsha hiyo inakusudia kuchukua maoni toka kwa wadau kuhusu marekebisho ya sheria hiyo kutokana na kuwepo kwa mapungufu ikiwemo kutokuwepo kwa uwazi wa tamko la mali za viongozi walizonazo, ambapo baadhi ya wajumbe wamepinga hatua ya warsha hiyo kuendeshwa kwa fedha za wafadhili kwa kuwa zinaweza kufuata mapendekezo yao na kuathiri utamaduni.
Pungufu moja ni kama walivyosema kwamba kuwepo na uwazi. Tunaposema viongozi wafanye declaration au watoe matamko wa mali ambayo wanayo wameipatapataje. Sasa baada ya kutoa lile tamko, zile taarifa zinakuwa contained na maadili yenyewe. Taarifa haziendi tena kuwa wazi kwa wananchi.
Na ndio maana utakuta mikutano mingine kama hii. Je, ni sisi wa Tanzania tumechukua fedha zetu wenyewe tunakaa kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya maadili yetu, au tunategemea vile vile masharti ya IMF, masharti ya Benki ya Dunia, masharti ya wafadhili kutoka nje? Na tumeona hata kwenye mikutano watu wengine wanakuja, je, tunatumia lugha yetu ya Kiingereza tu au ni lugha ya kigeni ya kuagiza ili tuweze tukafanya shughuli zetu za namna hii? Inatuletea matatizo makubwa.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.